Hi, today in this channel we'll be learning about some interesting and relaxing ways to learn Swahili. You are all welcome. Waswahili means Swahili speakers. So if you want to learn Swahili in a very relaxing way, you need to talk to a Swahili speaker who wants to learn your language. So the first advice is ongea na Mswahili anayetaka kujifunza lugha yako. Meaning, talk to a Swahili speaker who wants to learn your language. On hobbies, learn words about your hobbies in Swahili. Katika vitu unavyopendelea, jifunze maneno yanayohusu vitu unavyovipenda kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Vitabu vya watoto, children books. Soma vitabu vya Kiswahili vya watoto, vitakufanya kuelewa kirahisi kupitia picha. Read Swahili children's books. It will be easy for you to understand through pictures. Kujifunza kinyumenyume, backward learning. Jifunze kinyumenyume. Tafuta Mswahili anayetaka kujifunza lugha yako, mfundishe. Learn backwards. Find and teach a Swahili speaker who wants to learn your language. When you teach the person your language, you are also learning his language. Kujifunza kwa kupanda ngazi, laddering learning. Tumia Kiswahili kwa kujifunza lugha nyingine mpya kwako. Learn Swahili towards other new language to you. Michezo ya kienyeji, local games. Cheza michezo ya kienyeji na Waswahili. Wakiongea watachanganya lugha au watatumia Kiswahili moja kwa moja. Play games or local games with Swahili speakers. Even if they speak Swahili, they will mix or tune to Swahili. Then you will understand or learn easily. Kupika, cooking. Ni rahisi kufanya majaribio ya kupika chakula cha wenyeji kwa kutumia mwongozo wa mapishi wa Kiswahili na utakufurahisha. It is easier to practice cooking local food using Swahili recipes and get fun experience. Vipindi vyenye uhalisia katika TV, reality TV show. Angalia vipindi vya televisheni vyenye uhalisia. Humo utaona namna watu wanavyoongea, wanavyoonyesha hisia na matamshi yao halisi ya lugha. Watch local reality TV. This will show you how people talk, they will show feelings and their natural language accents. Kitabu cha kumbukumbu, diary. Unaweza kuweka kitabu cha kumbukumbu ambacho utakuwa unaandika maneno unayosikia na kujifunza kila siku kwa kuandika kwa Kiswahili. Keep a diary. You can explain things that you hear or learn in a day by writing in Swahili. Kuishi nyumbani, homestays. Panga kuishi na familia katika nchi zinazoongea Kiswahili badala ya kukaa hotelini. Humu utajifunza maneno mengi ya Kiswahili. Plan to stay with local families in a Swahili speaking country rather than staying in a hotel. Here at homes you will learn a lot of Swahili words. Katuni, cartoons. Angalia katuni za Kiswahili. Picha na maneno zitakusaidia kujifunza Kiswahili ukiwa umetulia. Watch Swahili cartoons. You will learn Swahili in a relaxing manner. Rafiki wa kalamu, pen pal. Tafuta rafiki wa kalamu anayeongea Kiswahili. Mnapowasiliana kwa Kiswahili utajifunza maneno mengi mapya. Get a pen pal. When you communicate in Swahili, you will learn a lot of new words. Jirekodi. Record yourself. Jirekodi ukifanya mazoezi ya kuongea kwa kuzungumzia mada fulani kwa Kiswahili.
Record yourself while practicing speaking a specific topic in Swahili. Uliza maswali. Ask questions. Uliza maswali kwa Kiswahili. Hii itakusaidia kutafuta maneno sahihi wakati unapanga kuuliza swali. Pia itakuongoza kupata misamiati mipya unapojibiwa maswali yako. Ask questions in Swahili. This will help you to search for right words when you plan your questions. It will also guide you to understand new vocabularies when one is answering your questions. Please comment below. What are other relaxing ways to learn a new language? Thank you.